Tunakwenda pamoja. Inna Allaha kana aliyan kabira. Wa in khiftum, na ikiwa mtachelea. Wa in khiftum, ikiwa mtachelea wazazi, shiqaqa bainihima, kuna ikhtilafu baina ya mke na mume, nyinyi kama wazazi mkagundua shiqaqa bainihima, hawa watoto wetu hawa wana ikhtilafu. Labda mtoto unamuona kaja kwako, mtoto wa kike kwako nyumbani, baba hana taarifa yoyote kutoka kwa mumewe. Sio tu ukae naye, wanaelewana hao, siku wakiwe nani wenyewe watamalizana. Haiwi hivyo. Maadamu mtoto wa kike umemuozesha, asije nyumbani isipokuwa uwe na taarifa kutoka kwa baba mkweo. Mke wangu atakuja nyumbani, atakaa hapo kwa muda wa siku 3. Alafu wewe kama baba mwema usikubali mtoto wako wa kike aondoke mara kwa mara kwa mumewe. Usikubali. Mwambie a, kwani anakuja kufanya nini? Si alikuwepo hapa, kashatuona. Chukua mkeo bwana, mtu na mkewe. Kwanza nguo ile, kwa nini kila saa aende nyumbani? Utavaa nguo gani? Na kanzu yenyewe ulionayo moja. Mmefahamu? Tayib, wa in khiftum, ikiwa mtachelea, shiqaqa bainihima, baina ya mke na mume kuna ikhtilafu, nyinyi wazazi musimame kitu kimoja, isije ikawa wazazi wa mtoto wa kike wanasimama na mtoto wao wa kike. Ndio maisha yetu hayo, eh? Na wazazi wa mtoto wa kiume wanasimama na mtoto wao wa kiume. Sio hivyo. Wazazi wawe kitu kimoja kuinusuru na kuipigania ndoa iwe. Khiftum shiqaqa bainihima, mna ikhtilafu, mkagundua kuna ikhtilafu, fab'athu hakaman min ahlihi, nyinyi wazazi nyinyi mpelekeni hakim min ahlihi, mmoja atoke upande wa mume, wa hakama min ahliha, na mmoja atoke upande wa mke. Akiitwa hakim, maana yake ni mtu anayejua taratibu na sheria za ndoa, sio apelekwe mtu kwa sababu kazaliwa siku nyingi, eh? Maana kuna watu waliozaliwa siku nyingi na watu wazima. Umefahamu? Kuna watu wazima na watu waliozaliwa siku nyingi. Unaweza ukamkuta mtu nywele zote zishaharibika nyeupe, lakini anayafanya mambo kama kazaliwa juzi. Sasa huyo kazaliwa zamani. Umefahamu? Sio mtu mzima. Na unaweza ukamkuta mtu ana miaka 18, 20, lakini akawa na sifa ya kuwa mtu mzima. Kwa hivyo Mungu anapotwambia tupeleke hakama min ahalihi wa hakama min ahaliha, tunampeleka mtu anayejua taratibu za ndoa. Hatumpeleki mtu kwa sababu babu yake, hatumpeleki mtu kwa sababu mjomba wake. Tunaweza tukamchukua mtu hata hatukuzaliwa naye, lakini huyu anatoka upande wa mke, na huyu hata hakuzaliwa naye, lakini anatoka upande wa mume. Sio mupeleke ndugu, tumeambiwa tupeleke hakaman. Tumefahamiana hapo? Tayib, wa hakaman min ahliha in yurida islaha, hawa mahakimu wawili wakikusudia hawa kidhati kuwapatanisha baina ya mke na mume, yuwaffiqillahu bainahuma, Mungu atatoa taufiki, ndoa itaendelea, ili mradi hawa mahakimu wawe na nia ya kutaka kuwapatanisha hawa. Watapatana, wataelewana, watatoka pale wanakumbatiana, bwana bwana, bibi bibi, hani hani, bebi bebi, hao wanaondoka. Lakini ndoa zetu zimekosa wasimamizi.
Ndoa zetu zimekosa wasimamizi. Na kwa nini zimekosa wasimamizi? Ndoa za sisi mababa wenyewe huko nyumbani tumeshabenwa na ahali zetu. Kwa hivyo mtoto anaporudi kuleta kesi haileti kwa baba yake, anaileta kwa mama, na mama kwa nafasi yake ya bendera iko jikoni, ndio anamwambia mumewe, ukanichukulie mwanangu, sitaki aniulie mwanangu. Kwani imekuwaje? Nakwambia ukanichukulie. Kashasimama yeye, kashika katika nyonga, nakwambia sitaki, sitaki. Kwa kuwa bwana mkubwa yeye mwenyewe kauli hana, nitamfuata huko huko tena, ngoja nimpigie simu, shike adabu yako. Aka hujalijua, unagombana na mkweo bure. Mwisho bamkwe anawajukuze, anashindwa kwenda kuwasalimia kwa mkwewe kwa sababu kashamtukana yule mkwewe wenyewe. Umefahamu eh? Sasa jambo la kwanza, sisi mababa tupiganie kuwa na mamlaka katika nyumba zetu, na mtoto wa kike ambaye baba ndani ya nyumba ya kwao ametawaliwa na mama yake, mama hutaka hata huyo mume wa mwanawe na yeye amtawale kama alivyomtawala yeye huyu baba wa mtoto wa kike. Nenda katika majumba yote yenye utaratibu huo utaona hivyo. Na watoto ambao baba yao ametawaliwa na mama hawadumu katika ndoa, labda na huyo mume na yeye akubali kutiwa kamba ya shemere. Lakini akisema msimamo huo kwetu sisi haupo, mke ndio, mume ndio anayekuwa na mamlaka, ndoa haikai, kwa sababu ndoa sisi tumeziacha zinasimamiwa na ahali zetu, ambalo hilo ni kosa. Tunakwenda pamoja. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Allah anachukua ahadi, in yurida islahan, hawa mahakimu wawili wakikusudia kupatanisha, yuwaffiqillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta taufiki kwa hawa mahakim waweze kuidumisha ndoa iendelee. Ai in qasada islaha dhati lbaini, wakikusudia kupatanisha islaha dhati lbaini, wa kanat niyatuhuma, ikawa nia ya mahakimu wawili sahihatan, ni nzuri, wa qulubuhuma, na nyoyo zao nasihatan liwajhi llah, zinataka nasaha kwa ajili ya Allah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa taufiki. Aiburika fi wisatihima, Mungu anawabariki katika kukaa kao kule kati. Wa auqaa Allahu baina zaujaini, na anatusha Mwenyezi Mungu baina ya mke na mume alwifaqa walulfata, analeta tena muwafaka na mazoeano. Wa alqa fi nufusihima, anaingiza katika nafsi zao almawaddata warahma, anaingiza tena mapenzi na kuoneana huruma. Wakitoa nasaha wale mahakimu wawili, mwisho utamuona mume anamwaga machozi, mwisho utamuona mke anamwaga machozi. Kwani mke wangu hasa tunashindana wapi? Kwani mume wangu hata mimi sijui mahala gani tunapokosana. Lakini kama mume na kule wazazi walikuwa na nia ya kuiendeleza hii ndoa, lakini hili ndilo linalokosekana. Watu wengi sasa hivi wanashindwa kujua kwa nini ndoa hazidumu. Ndoa hazidumu zinasababishwa na wazazi, ndio wanaosababisha ndoa zivunjike. Wazazi bwana, sio vingine, kwa sababu wazazi wenyewe wamejitoa katika majukumu ya ulezi wa watoto wao.
Tayib, pamoja na yote Mtume sallama anasema khairun nisai, mwanamke bora kabisa, mraatun, ni yule mwanamke idha nadharta ilaiha, ukimuangalia, sarratka, wewe mwenyewe anakufurahisha. Ukimwangalia moyo wako uko mweupe kabisa, unasema subhanallah, namshukuru Mwenyezi Mungu kanipenyeza penyeza mpaka nikampata mke huyu. Mimi ninaamini kuna watu humu maneno haya wanayakubali kabisa, wanaamini kwamba wamepata bahati ya kupata wake. Kuna watu wamepata wake, kuna watu Waislamu wamepata wake, si kwa sababu ya kujua kupika biriani hivyo. Umefahamu eh? Mke hasa. Kwa nini? Idha nadharta ilaiha, ukimuangalia, sarratka, anakuvutia, anakupendezesha. Wa idha amartaha, ukimwambia mke wangu fanya kitu fulani, ataatika, anakutii. Wa idha ghibta anha, ukiwa haupo wewe mume, hafadhatika fi nafsiha, anakujengea heshima wewe kupitia nafsi yake. Wa malaka, na mali yako anaitunga na kuihifadhi. Hawa ndio wanawake wema ambao wachache sana miongoni mwetu Mungu amewatunuku wake hao. Na ukipata mke kama huyo, hata ikitokea bahati mbaya ya kukosea, jua ndiyo sifa ya ubinadamu, usikurupuke. Akija kukuponyoka huyo, tunakwenda pamoja eh? Tayib, inna Allaha kana aliman khabira, Mwenyezi Mungu sifa yake anajua akina nani wanaokusudia kufanya sulhu ya kweli, anawajua. Khabira, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Kwa hivyo kama watu watataka kupatanisha, Mwenyezi Mungu atawasapoti. Anajua bi ahwali libadi hakiman fi tashri'ihi lahum, Mungu ana hikma katika kuwawekea hizi sheria alizoziweka, isionekane kwamba Mungu amewakandamiza wanawake, amewakosesha haki zao za msingi. Hizi sheria zina hikma maalumu. Alafu linatoka jitu aliujui Uislamu, eti sie tunamtetea mwanamke. Si kwetu sisi, teteaneni wenyewe huko katika ukafiri wenu. Umefahamu eh? Mwanamke kashatetewa na Mwenyezi Mungu aliyemuumba, kashampa haki zake. Na kabla ya Uislamu mwanamke alikosa haki zake nyingi, lakini ulipokuja Uislamu ukampa haki zake mwanamke. Sawa? Si Allah anatuambia alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Weka mstari hapo, imeshakamilika dini. Sheria hizi zilizowekwa na Allah ndiyo sheria, kinyume na sheria hizi hakuna sheria nyingine yoyote ya haki. Tayib, waabudu llaha. Mwenyezi Mungu anayaatifia maelekezo hayo kwa kusema waabudu llaha, muabuduni Mwenyezi Mungu. Ina maana kuishi na taratibu hizo ni ibada eh? Waabudu llaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushiriku bihi shay'a, msimshirikishe Mungu na chochote, msimshirikishe Mungu na chochote. Wabilwalidaini, na kwa upande wa wazazi wawili, ihsana, wajibu wenu kuwafanyia wema, wawe Waislamu wasiwe Waislamu, wawe wanaswali wawe hawaswali, lakini maadamu ni wazazi wako, ni wajibu kuwafanyia wema. Ukioa sio sababu ya kuwahama wazazi wako. Hata kama huna unachokipata kikubwa, wapelekee japo kopo la mkaa la shilingi 1000, Na robo ya sukari. Kuwa na wazazi wako karibu. Tulio wengi tukisha kuoa wazazi wetu ndio maadui. Mke anasema mimi kila nikilala mama yako namuona anakuja usingizini. Siku ingine wala haji kweli, anajifanya kalala, alafu akiona uko macho anapiga kelele, huyo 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 mama. Umefahamu? Inna kaida kunna, umefahamu eh? Anakuja mama, unamwambia anakuja mama. Kama anakuja mama katika usingizi, maanake anakuja kutuangalia huyo, ndo anatupenda. Mwambie hivyo tu. Mimi nakwambia anatujia kiubaya, wewe unasema anatupenda. Ehe, mimi ndo alonlea, ndo alonzaa. Sasa leo nije kusema mama hakutaki wewe au hanitaki mimi, hilo mimi siwezi kuliamini. Itabidi uchague moja: kuwapenda wazazi wangu ni wapende wazazi wako, kuwapenda ndugu zangu ni wapende ndugu zako. Kinyume na hivyo, pamoja mimi ninakupenda, maadamu huwapendi wazazi wangu, basi wewe mimi hunipendi. Shafahamu eh? Hunipendi.